Tour. Wewe ni mpenzi wa muziki au wewe ni miongoni mwa watu wanaoamini kwamba kusikiliza muziki kuna kuondolea mawazo na kukufanya kuwa huru? Basi fahamu kwamba wakati mwingine muziki unaweza kuwa tofauti. Yaani unaweza kukuzidishia matatizo na mabalaa, na hata wakati mwingine unaweza ukasababisha kifo. Kama haukubaliani nami, basi leo hii nina ushahidi hapa ninakuletea. Mimi huyu huyu Joakim Kakambu kwenye The Story Tour hii. Fanya tu kusubscribe ili tuende sawa mwanzo mpaka mwisho. Safiri nami. Jumapili ya Utulivu, pia inajulikana kama wimbo wa kujiua wa Kihungaria, ni wimbo maarufu uliotungwa na mpiga kinanda wa Kihungari na mtunzi Rezső Seress na kuchapishwa mwaka 1933. Wimbo huu ulitolewa kwa awamu mbili, yaani kwa mara ya kwanza uliitwa Vége a Partinak, ukiwa na maana ya kwamba dunia inaishia, na ulikuwa unahusu hali ya kukata tamaa kulikosababishwa na vita na kuishia kwa swala la utulivu kutokana na dhambi za watu. Na wimbo huu ulikuwa safi tu bila kuwa na matatizo yoyote yale. Lakini balaa zito likaanza baada ya wimbo huu kutolewa kwa mara ya pili. Na awamu hii mshairi Laszlo Javor aliandika mashairi yake mwenyewe kwenye wimbo huo huo na kutoa wimbo huo kwa awamu nyingine. Ni kama wasanii wanavyotoa remix za nyimbo za wasanii wenzao. Yaani alibadilisha maneno tu, lakini melody ikawa ni ile ile. Kwa lugha rahisi ni alibadili kanzu tu, lakini Sheikh alikuwa ni yule yule, na wimbo huu ukaitwa Jumapili ya Huzuni, The Gloomy Sunday. Kama ilivyo kwa nyimbo zingine, mhusika huweza kumsifia mpenzi wake au kuimbia kitu fulani, na hata wasanii wa hip hop mara nyingi hujisifia sana na kuwaponda wengine. Na kwenye wimbo huu mhusika mkuu alikuwa anataka kujiua kufuatia kifo cha mpenzi wake, kwani hakuona sababu ya kuendelea kuishi akiwa mpweke bila ya mpenzi wake. Wimbo huu sasa ukawa kizaazaa kikubwa kwa watu, kwani takribani visa 17 vya kujiua viliripotiwa kutokea nchini Hungaria. Hii ni baada ya watu kusikiliza kibao hicho, ikiwa ni aidha kwa kusikiliza rekodi ya nyimbo hiyo au hata kwa kusikiliza performance ya wimbo huo kwenye majukwaa mbalimbali. Na hiyo ilikuwa nchini humo tu, lakini takribani watu 200 kote ulimwenguni iliwatokea hivyo hivyo. Na uchunguzi ulionyesha kuwa watu hawa wote basi walisikiliza au kusikia wimbo huo kabla ya kujiua. Gloomy Sunday ilirekodiwa kwa mara ya kwanza kwa Kiingereza na Hell Camp mwaka 1936 kwa mashairi yaliyoandikwa na Sam M. Lewis, na ilirekodiwa tena mwaka huo huo na Paul Robeson kwa mashairi yaliyoandikwa na Desmond Carter, na ulijulikana kote ulimwenguni kwa wanaozungumza lugha ya Kiingereza baada ya kutolewa kwa toleo la mwimbaji Billie Holiday mwaka 1941. Je, unafikiri wimbo huu ulikuwa na nguvu za kiimani zilizopelekea watu hawa kujiua wenyewe? Au watu wa miaka hiyo walikuwa na msongo wa mawazo na kusingizia nyimbo ya watu tu? Je, leo hii wewe unaweza kuisikiliza? Kama hauwezi basi achana nayo. Kama unaitaka, utaitafuta kwenye mitandao ya kijamii ukiandika The Gloomy Sunday. Ukiipata utaisikiliza, lakini mimi simo. Hii ni The Story Tour na mimi ni Joakim Kakambu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.